Kanisa la Tanzania Assemblies of God Ilala kumezuka shangwe na hekaheka baada ya wanawake wa kanisa hilo kudai leo ni siku yao maalum. Habari kamili. Wanawake wa Kristo WWK leo ni siku yao kwao maalum nchi nzima. Tumefanikiwa kutembelea kanisa moja mkoa wa Iringa, kanisa la Tanzania Assemblies of God ANATHOTHI Ilala. Wametueleza furaha yao, huzuni yao, changamoto zao pia. Wameshauri kitu gani kiweze kufanyika ili kuweza kuokoa chama hicho kwenye kanisa hilo. Kwanza na ripota wetu kukuangazia habari zaidi. Karibu ripota wetu kwa habari.
Naam. Leo ni sikukuu ya wanawake wa Kristo hapa. Leo ni sikukuu ya wanawake wa Kristo mahali hapa. Kama unavyoona wametabasamu, wamependeza. Tumsikilize mwanamke huyu anaeleza furaha yake.
Kiukweli jamani, leo tuna furaha sana kwa sababu leo ni siku yetu wanawake. Kama unavyotuona tumependeza, kanisa limependeza, limepambwa vizuri kama unavyoona. Kiukweli tuna furaha sana kwa sababu leo ni siku yetu wanawake.
Sawa sawa kabisa. Pamoja na furaha hiyo, pia ameeleza changamoto za chama cha wanawake wa Kristo hapa kanisani. Kutokana na changamoto hizo, niliweza kumtembelea mwenyekiti wao, pia naye akatoa machache yafuatayo. Mwenyekiti, kuna changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye idara hii ya wanawake watumishi wa Kristo hapa ANATHOTHI Ilala?
Changamoto kubwa ni kutokana na kutofika wanachama katika chama kwa muda wa siku ambayo tumekubaliana kufika kwenye chama. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa.
Na unaonaje kuitatua changamoto hiyo?
Tunamhitaji Roho Mtakatifu zaidi ili tuweze kudumu kwenye utumishi wa Mungu.
Asante sana mwenyekiti kwa kuweza kutoa taarifa hiyo. Nikuripoti kutoka ATV, mimi ni ripota wako mama mchungaji. Asanteni. Karibu studio.
Asante sana ripota wetu kwa habari hiyo. Naam, ndio huu ndo mwisho wa habari yetu iliyotujilia hapa studio kwa saa. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Jessica Emmanuel wa ATV. Asante sana na kwaheri.